Vipi?
Ndio naona uvivu hata kujibu.
Kwa nini? Mke wangu bwana. Mimi nifikiri unaongea na simu.
Mimi nilikuwa nakuuliza unatafuta miwani yako, umeshaiona?
Nimeiona mama.
Haya.
Haya, ehe. Tunaanza na lipi leo?
Lile nililokuambia jana usiku la fundi.
Kuhusu mafundi. Ah, sawa sawa.
Sasa mume wangu mimi nikaona kwamba tuanze na kisima cha maji kwa sababu tayari kimeshaanza kuchimbwa. Tulipe kabisa ile hela ili wamalizie kuchimba.
Kisima mke wangu cha nini mama? Serikali pale ishafikisha maji. Ile nyumba ya pili pale ina maji. Umeona bwana? Na yule mzee mwenyewe katuruhusu kuchota maji. Umeona kwa ajili ya ujenzi, ila sipokuwa kumwagilia matofali tu. Umeona bwana? Na hana roho mbaya yule. Sasa kisima cha nini? Wewe tusimbe shimo la choo. Umeelewa? Ndio wale jamaa wanavodai 100,000. Na vile vile nilichokifikiria mimi, ile shimo la choo utakayechimba, kwa sababu ile ardhi ya mchanga, ule mchanga tunapiga lipu. Sumela mke wangu.
Nimekuelewa mume wangu, nimekuelewa. Sema tu hata mimi sasa najaribu tu kuchangia mawazo yangu, au mimi mawazo yangu hayatakiwi.
Mke wangu, tungefika hapa mpaka sasa hivi ndio kupaua. Tumeanza kiwanja ujue. Msingi, foundation.
Basi sawa.
Umeona bwana? Mpaka sasa hivi karibu napaua. Wewe unafikiri unapenda kila siku tukae nyumba za kupanga, eh?
Yaani mume
Tuzekee humu. Mpaka nafika time mtu mpangaji unafanana na baba mwenye nyumba kweli? Mwaka wangapi huu?
wangu wa 10 sijui wa 10 na ngapi tumepanga tu.
Wewe nisikize mimi mke wangu. Umeona bwana? Mimi nakusikiza ushauri wako lakini kwenye hili nisikilize mimi. Pale tuchimbe shimo la choo, hawa bwana tuwapelekee 100,000 wanaodai, sijui umeelewa, ili waendelee na kazi. Kwa sababu tukiwa barabara mafundi ndio inafika mwisho wa siku wanabeba mifuko ya simenti. Si umeelewa?
Na mimi
Wanaweka mfuko wa simenti nusu, mchanga ndio 17. Kazi hiyo unashika namna hii munda.
ninachokupendea mume wangu kwa sababu wewe mwenyewe unasimama pale pale.
Yeah.
Umenielewa?
Usisimamia mimi atasimamia nani? Na vile vile yule bwana yule fundi yule flash nikikaga pale namuona kama ananuna. Umeona bwana, na maana simwachii gepu. Alafu ni kinachoniumiza mimi kitu, mimi najenga na yeye anajenga.
Yeye kujenga mume wangu na yeye si yuko kwenye mikakati ya maisha.
Kwa nini asijenge kabla mimi? Yaani mimi najenga naye ajenge?
Yaani kale kahela tunakompa sisi na yeye ndio anakabana bana hako hako ndio ujue na wenzako wanapambana na wewe. Umenielewa?
Wewe siku ile nimempa shilingi 20,000 lakini nashangaa kanunua nondo 14. Kweli ndio sababu ile siku hiyo kutoka asubuhi asubuhi kwenda kukagua kwenye ile linta nondo 4. Zimeenea. Kweli zimeenea. Kuna siku umeona bwana, kuna fundi mmoja nishakupata story yake kwenye shimo la choo kaekwa mirunda badala ya nondo. We, biskuti ile. Mke wangu bwana, muda mwingine usimamizi unasaidia. Umeona bwana?
Hiyo buku ya maji.
Mke wangu bwana. Ilikuwa unanipa 5,000 5,000, siku nyingine 10,000, sasa hivi buku buku.
Mume wangu vumilia. Katika vipindi vigumu ambavyo tuliwahi kuishi, sasa hiki ndio kipindi kigumu.
Wewe nimevumilia wangapi? Mpaka sasa hivi nakohoa kwa sababu ya vumbi ya cement kwa ajili ya linta ile.
Umenielewa? Vumilia, si unaona mimi mwenyewe mweupe hapa.
Basi sasa sikiliza mke wangu. Mimi ngoja niende kamalizana na mafundi kule, niwape hela ili waendelee na ujenzi.
Haya mume wangu.
Basi baadaye mama.
Haya.
Mchana leo utarudi. Samaki na kachumbari.
Sasa urudi wapi tena? Samaki kachumbari unaipata wapi?
Mambo mengi bwana, huku na tofali, huku mfuko cement, huku nondo, yani kichwa kimechanganyika bwana.
Bamkwe.
Baba shikamoo.
Baba vipi wewe?
Vipi?
Nilikuwa nakuja kwako baba. Kwema?
Kwa hiyo tungepishana hapo ungenikosa nyumbani.
Ah, na wewe ndio ulikuwa unatoka eh?
Nilikuwa natoka kidogo naenda kuna sehemu naenda.
Mimi bwana nilikuwa nakuja kwako.
Ndio.
Unajua nikwambie kitu kimoja bamkwe.
Sawa.
Siri ambayo ninayo moyoni kwangu ambayo sijai kukwambia. Mimi mtoto wangu mmoja unajua.
Siri gani?
Yule yule mkeo ndo mtoto wangu yule, sina mtoto zaidi ya yule.
Mimi najua baba.
Na bahati mbaya yenyewe mtoto wangu mimi wa kike.
Sio bahati mbaya hiyo.
Ah, sasa wa kiume ndo nimekupata wewe sasa.
Anakusaidia kwa mangapi?
Wewe ndo mwanangu mimi.
Ndio maana amebalance sasa hapo.
Ushaona eh? Nimepata mtoto wa kiume ukubwani baada ya binti yangu kuolewa. Mimi nina mkosi baba.
Upi tena?
Ndugu zangu hawanipendi, dada zangu wananichukia, majirani wanauvi na mie, kila mtu duniani kwangu kakaa vibaya. Umesikia bwana? Kwa hiyo nakukabidhi rasmi leo, hata nikifa wewe ndo mzishi wangu. Sijazikwa na wewe baba, bora niende motoni. Umesikia bwana?
Baba, maneno gani mbona mazito namna hiyo?
Anakukabidhi mwanangu, nakukabidhi.
Mimi tangia ni ngoja baba nikwambie kitu kimoja, usifike huko. Mimi toka nimuoe mwanao, mimi nikajua kabisa mimi ndio mtoto wako wa kiume kwenye familia yako mpya.
Mimi nina tatizo baba.
Ndio.
Mimi naumwa. Hakuna anayejua mtu yote wala anayejali. Angoja hapa hakuna mtu.
Mbona unataka kufika huko baba?
Anikuonyeshe baba uone.
Wewe bwana, mradi ushaniambia na mimi nalipokea kwa mikono miwili kwa
Ila usimwambie mtu.
Mimi nakuonyesha laki.
Sasa usishaniambia mimi mtoto kwa kiume baba nimwambie nani? Undao hata nikiwaambia msaada unaupataje wakati umesema kila mtu uelele naye?
Sasa hapa inatakiwa 150,000.
Oh.
Nitatue hili tatizo baba. Mawili baba. Unisaidie hiyo fedha nitatue tatizo ama uandae msiba kwa sababu saa yote nakufa. Angalia wepesi wako sasa.
Msiba mimi siwezi kukubali. Baba, bado mimi nakupenda uendelee kuishi, wewe mshauri.
Basi nipe hiyo hela mimi nikatatue tatizo baba. Mimi nife kwa ajili ya 150,000 baba kweli? Eh? Usifikirie baba utapata dhambi, fanya tu maamuzi. Ah. Basi umeona hivi hapo ndio imecharuka hapo.
Sasa
Ah.
baba. Da.
Fanya hivyo baba, fanya hivyo. Yaani hapa ndio inaanza kucharuka hapa. Sababu nimesimama muda mrefu, bora ningekuwa natembea.
Baba. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi 150 sina. Ili buku ndo kilinda mfuko. Wewe hapa 100,000.
Sasa bado 50,000 hapa baba.
Umeona bana? Baba, yaani ungejua hela unapoipeleka mpaka nakupa wewe kwa sababu ya samani ulioniambia, yaani maneno mazito ulioniambia.
Naumwa mimi, naumwa mwanangu. Mimi sifanyi makusudi.
Najua baba.
Hiyo 1,000 una kazi gani?
Ah baba, hata maji ngiliondoka jua kali.
Hebu naomba nipe baba, mimi naumwa mwenzio. Nipe wewe bado 49,000. Nashukuru baba.
Basi kamalize matatizo yako baba.
Sasa siko naenda huko?
Hata nikafanya nini huko?
Ha?
Nikafanya nini tena hela yenyewe ndio hiyo? Nani tena?
Haya baba, kapambane sasa 49,000.
Wewe nenda kucheki kwenye simu baba.
Basi jitahidi baba isifike kesho.
Haya baba, sawa.
Usiwe mnyonge, changamka baba. Dunia inataka mapambano mwanangu.
Ni kweli, ni kweli.
Pambana baba.
Ah, baba chafu akili.
Haya baba.
Haya. Sasa mimi niende kunaenda kufanya nini? Au mafundi nikawape mdomo maneno.
Jamani, ukisikia uvivu ndio huo mume wangu. Tumekubaliana ukakae na mafundi.
Eh.
Alafu tena mara hii umesharudi. Eh? Sasa tutafanikiwa kweli mume wangu namna hii?
Nimekabwa. Nimekabwa na watu wanaonijua.
Ah, mume wangu, mume wangu.
Ndio hivyo nimekabwa. Tena nimekabwa na mtu ambaye namuheshimu kutoka muoni mwangu.
Embu. Mtu anakukabaje mume wangu? Wakati anakukaba wewe ulikuwa wapi? Kujikabia ulikuwa unaona nini?
Bada wewe.
Mtu umekabwa miwani yuko vile vile. Nembo ya taifa yuko vile vile. Umechomekea kama ulivyotoka hapa nyumbani. Unaniambia umekabwa, umekabwaje yani? Eh? Mume wangu umeanza lini hiyo tabia?
Mke wangu kuna watu wanakaba kisailensa.
Unakabwaje? Umetapeliwa?
Hapana. Baba Mzee Sumaku
Ndio amekukaba?
hajanikaba. Ile hela ulionipa ya kwenda kwa mafundi kazi ushala kwake, kasema na malazi hata hospitali hawajui, yeye yenyewe alionekani.
We! We!
Yeye ndo kaniambia namna hiyo kwamba nichague kwamba msiba wake au nimsaidie hela aende hospitali.
We we we.
Umeona bwana?
Ishia hapo hapo. Yaani wewe hela ya nani?
Tafanyaje?
Ya maendeleo yetu ukampe baba.
Si baba yako lakini.
Mimi mbona hajaniambia kama ana matatizo?
Mimi mtoto wa kiume na akaniambia yeye alinipa sifa akasema kwamba mimi nimepata mtoto wa kiume mkubwani.
Mume wangu nataka hiyo hela sasa hivi. Hivi wewe mume wangu uone hata huruma? Mtu anazunguka kwenye jua uko nauza mayai. Hivi faida ya 100 100 mpaka ije kufika 100,000 ni leo. We kirahisi rahisi tu mtu anakueleza matatizo unatoa 100,000.
Lakini sasa mke wangu mimi ningefanyaje? Leo nikifikiria yule baba yako. Umeona bwana, na anachoniambia yeye kwamba kapata mtoto wa kiume ukubwani ndio mie.
Hapana mume wangu we.
Si umeelewa mimi nitafanyaje?
Huyo
Kasema anatengwa na majirani, shangazi zake, si ndugu zake, si wote wanamtenga.
Yaani mume wangu umenivunja nguvu zote yani.
Nimebaki ya mimi. Ah, mimi kanivuja, mimi nimechoka kila yani mwili mzima nimechoka. Yaani babako anateza na biti, anateza na biti. Umeona bwana, hela ilikuwa mfukoni, lakini nashangaa inapanda yenyewe juu. Mpaka kaiona hii hapa.
Bwana mume wangu mimi kwa kweli leo umenikwaza.
Natoa nampa. Sio hiyo tu. Sio ile laki na ile buku ulionipa ya maji.
Mimi mume wangu umenikwaza. Haiwezekani mtu tumepanga tu vizuri hapa. Nenda kafanye jambo. Sasa hilo jambo letu tutalimaliza lini yani?
Yaani baba yule kama katufunga kamba, si tunaenda mbele na tuvuta nyuma.
Hapana, haiwezekani bwana.
Kweli?
Hayo umejitakia we mwenyewe.
Sio mimi baba, nani mke wangu. Baba, yani kiukweli mimi sikufichi mke wangu, mimi naumia. Nimeumia zaidi. Sikufichi na kuonea huruma wewe unapochanga changa hizo hela za 100 100 za mayai mpaka inafika 100,000 kiukweli. Tuanza. Yaani baba kiukweli anaturudisha nyuma, baba anaturudisha nyuma. Lakini sasa mimi siwezi kulaumu kwa sababu ni babako. Nikisema sana mimi utasema namkashifu babangu, oh sijui nini kwa sababu wazazi wako wamefariki.
100,000 mume wangu, 100,000.
101,000 usisahau buku.
Wiki ile iliyopita tumempa laki. Tena saizi tena laki, hata mwezi hujapita.
Sasa ile buku alipochukua, ile 1000 alipochukua sijui ya kutolea. Sijaelewa.
Make laki nzima na ile 1000. Kaniambia lete hiyo 1000, nikamwambia yeye la maji, kasema maji wewe lejeta bwana, lete hiyo 1000. Nifanyeje? Kwa hiyo ile pale kaji squeeze yeye mwenyewe kwamba kama ya kutolea.
Yaani mume wangu mimi umenivunja nguvu. Na baba naye anakosea. Mtu tunahangaika anashindwa kutupa nafasi, sisi tutafute hela tupate maisha. Sasa tutapanga mpaka lini hapa? Ha! Aya, mayai, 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 300, 300, 300, mayai yanapita ya moto moto hayo. Mayai.
Mke wangu anaungua na jua kweli, baba anakufanya kama ATM.
Mtu yangu, mtu ya nguvu. Vyena ngai mwenyewe kabisa.
Ah, Malingo.
Ndugu yangu vipi?
Safi, karibu ndugu yangu.
Ndugu yangu, katika kitu Mungu amekubahatisha wewe, umepata bahati kutoka kabisa kwa Mungu. Yokiambia mke mwema, wewe pata mke pale. Pale umepata mke. Sio wanawake wengine tu wamekalaka tu nyumbani wasubiri kuletewa tu. Nyinyi umepata mke mwema mzuri sana.
Malingo, wewe ndugu yangu, mimi mke nimepata. Sema baba mkwe ndo shida.
Kabisa. Ba mkwe.
Malingo, nafika time nitafute hata kazi ya mapolini tu nikafanye huko kwenye mambo ya misitu tu nikae huko porini kuliko kuwepo mjini.
Sasa kwani umemuoa? Sasa wewe umemuoa baba mkwe, umemuoa mke.
Mke wangu.
Sasa wewe pendana na mkeo tu.
Sawa, mimi sikufichi Malingo. Kiukweli Malingo, kutoka moyoni mwangu mimi kiukweli kabisa. Mke wangu mimi nampenda, mke wangu ndo mshauri wangu, mke wangu ndo kila kitu. Mimi nisingekuwa na mke wangu huyu sasa hivi, nisingekuwa na maisha haya.
Sasa baba mkwe.
Mke wangu kama una jambo baya unataka kulifanya namna nikasema, ma, mume wangu. Tena kwa kauli nzuri ya kukubembeleza. Usifanye hivi mume wangu.
Sasa ndio mimi bado sijajua.
Malingo, tusirefushe bwana. Mimi bwana najenga na mke wangu. Si unajua?
Ndio huyo ananiambiaga ukweli.
Ehe, wewe nimekwambia kipindi gani kwenye msingi, sasa hivi napaua. Mbona bwana bati namna ile msauzi.
Mungu. But imekaa hivi.
Umeona bwana?
Ndio basi Mungu ajalie sana.
Umeona sasa Mungu atajalia sawa, ila baba ndo hataki Mungu ajalie. Mimi leo mke wangu hapa kanipa 100,000 na 1,000.
Laki moja na elfu moja.
Umeona bwana? Nini kawaende kuwapa mafundi wanajenga chuma la choo kule. Umeona bwana?
Ndio kitu nzuri.
Si umeelewa mke wangu anavyoshauri?
Sasa
Mimi natoka hapa ilo buku kwa ajili ya maji ya kunywa.
akakubalansia sasa hapa. Wewe ndugu yangu umepata mke.
Umeona bwana? Umeona?
Mke mzuri kabisa.
Sasa mimi natoka hapa naenda nani njiani nakutana na baba mkwe. Yaani niko njiani nakata kona tu. Kasimamisha kama trafiki wa tochi. Sijui umeelewa bwana? Haya, baba vipi? Niko nakuja kwako, mguu kwako, niko nakuja kwako. Bahati nzuri tumekutana njiani. Nikasema haya, shida nini? Kwanza kanianza kunipamba kwanza. Kaniambia wewe ndio mtoto wangu wa kiume, nimekupata ukubwani, mwanangu ndio yule mmoja, mimi sielewa na ndugu zangu, majirani, marafiki, sina mtu yoyote zaidi yako wewe. Sijui umeelewa?
Ndio mzee huyo.
Ila hapo unavyoniona mwanangu, wewe mtoto wangu wa kiume mwenzangu, nakupa siri yangu.
Subiri kwanza bwana. Hivi samahani mkubwa. Mzee wako kashaimba katika haya mabendi bendi haya.
Mimi bwana kama yule kuimba zamani yake, kama kuimba kama kaimba blues. Kwa sababu na maneno ya kubembeleza. Si umeelewa bwana? Ila sidhani.
Hawezi kurusha.
Bwana yule mzee bwana kaniambia, mwanangu, mimi hapo unavyoniona, chagua mambo haya mawili. Msiba au nisaidie.
Sasa hapo utachagua.
Lazima nimsaidie bwana, sikufichi. Bwana mimi nimetoka ile 100,000 tapu. Nampa mzee.
Ujaenda tena kwa maujenzi huko.
Niende wapi tena? Hela imeshatoka pale, ujenzi naenda kufanya nini? Umeona bwana, nimempa ile 100,000. Hajatosheka, kaiona na ile buku. Kasema nalete na hiyo buku, nikampa na buku 100,000 na 1,000. Imeondoka kama upepo.
Moyoni wewe hapo unasononeka.
Sana.
Moyoni hapo unaumia.
Naumia, mke wangu anazurura namna najua kali kwa shilingi 100 ya mayai, leo hii nimefika 100,000.
Sasa ndugu yangu, sasa wewe ndio unapata dhambi kwa Mungu.
Unajua mimi nataka nimuulize kitu kimoja. Nikamwambia kwani baba, yule mwanao umeniozesha au umenikodisha?
Sasa wewe ndio unapata dhambi kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ukitoa msaada huku unaumia, wewe unapata dhambi. Unatakiwa kuna kipindi unasema bwana, maisha yangu bwana. Ukiweza kumsaidia nitakusaidia. Sikiwezi naambia mzee sina. Unaachana naye tu hivyo. Sababu wewe mahali si ulimalizia kwa hepa.
Hadai hata 1,000. Alikuwa anadai shilingi 45. We! Kila saa huyu huyu mpaka nimemaliza ile hela.
Nikwambie kitu kimoja, we panga maisha na mkeo. Kama baba mkwe ushamalizana naye, malizana naye hivyo, mashughuli.
Malingo.
Sigombanishi, sikae kati.
Wanaosema dawa moto ni moto, lakini mimi nasema dawa moto maji. Mimi najua cha kufanya. Wewe niachie mimi mwenyewe.
Usimwache mke yako sasa. Mke yako usimwache.
Kwani unakimbilia kuacha tu?
Awako unaweza kafikia baba mkwe akasababisha na wewe pia mke yako, sheri wako, sheme wangu mzuri kabisa, mrembo, ukaachana naye kwa ajili ya baba mkwe. Baba mkwe haya maisha yake na maendeleo yake. Ila sasa ni maisha yako.
Sina raha Malingo. Yaani kila saa namwaza baba mkwe tu.
Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, baba mkwe achana naye, ila sishauri, siingi kati.
Yaani
We panga maisha yako sasa.
Haya vipi? Nakuuliza wewe kwanza nijibu mimi. Umjue na mumeo unakuja na mabegi nyumbani kwenu unafuata nini?
Sasa nikujibu nini baba?
Mumeo yuko wapi?
Mimi nimesha.
Wewe mke wa mtu. Eh bwana, mtu mumeo ana heshima, ana nidhamu zake. Wewe sasa unabeba mabegi yako unakuja hapa. Unafuata nini hapa?
We baba, we nipe tu kafungulo kangu niende nikaweke mizigo yangu ndani.
Kwa ajili ya nini?
Nimeachwa mimi tayari, nimeshapewa na talaka yangu, nimeambiwa nikae nyumbani.
Mtoto wa watu mstaarabu yule, wewe umemfanya nini Safina mwanangu? Eh? Kijana wa watu kazaliwa, kalelewa, kafundishwa, anaitisha na hekima, ana busara. Nini kimekukuta?
Wewe hujui.
Mimi najua mimi nakaa na nyinyi.
Yaani baba we, yani we ndio sababu.
Wewe unashindwa kuvumilia kwenye ndoa vitu vidogo vidogo.
Yaani hapa we nipe tu funguo mimi niende ndani.
Ah, hapa wewe ukai, hapa wewe ukai, wewe mke wa mtu. Mume wako mimi ananiheshimu, mume wako ana nidhamu. Eh bwana. Mnakaaje hapa?
Yaani baba, kifupi tu ni kwamba we ndio umeniponza mimi mpaka nimepewa talaka.
Sio kweli.
Mtoto wa watu hapumui. Kila ukimuona unaomba hela.
Kwenye lipi?
Kila ukimuona unaomba hela. Akaniua mimi yuko mweupe mpaka kawa mweusi kwa kumuomba hela.
Mimi na mumbela yule. Mimi jinsi ninavyojiheshimu mimi.
Umemfanya mpaka mtoto wa watu kawa mweusi ti kwa sababu ya kuomba.
Mimi ninavyojiheshimu.
Mzee, shikamoo.
Baba, mmegombea nini?
Tanzania. Ah, umefika eh? Maana nimekuja kuhakikisha kama amefika nyumbani. Basi mimi nakwenda.
Ah, ngoja kwanza baba, unaenda wapi sasa baba?
Kuna nini?
Nisikilize ukweli, tuongee ukweli.
Eh.
Mimi nataka kujua nini unachogombea. Wewe ni mtu muungwana wewe.
Unataka kujua nini baba? Si nimeshakwambia sababu.
Sababu nini?
Mtoto wa watu amechoka. Mtoto wa watu alikuwa Mwarabu huyu, saizi mpaka kawa mweusi. Ameshindwa kuvumilia mambo, ana roho, anaumia na yeye.
Kachochwa na nini?
We kila saa unamuomba hela.
Baba, sema ukweli, sema ukweli, muogope Mungu. Unaweza ukawa umegafilika lakini ujue nini unasema. Mimi nishawahi kukuomba wewe.
Umegafilika nini?
Nishawahi kukuomba.
Baba unaniumiza bwana. Ah.
Mtu anashindwa kufanya mambo ya maendeleo.
Useme ukweli hapo, useme ukweli, usiongee unafiki.
Baba unanikanyaga bwana. Ah.
Baba unamkanyaga mwenzio.
Nishawahi kukuomba.
Unamkanyaga afu na
Ah, yeye kasogea sana huku wewe. Muone kasogea bwana.
basi naomba funguo mimi.
Ah, sasa nini bwana? Mwenzio kaja, mlichukua begi mrudi nyumbani.
Wapi?
Kwako.
Ili
Si mkeo.
Mimi nimeshaachwa.
yarudie mambo yale yale.
Ah, sikiliza nikwambie.
Baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sawa mwanao na natakiwa nikusaidie kama mzazi. Umeona bwana? Lakini kuna vitu vingine inatokea kwamba mpaka nakaa nafsi yangu najilaumu kwa sababu sisi binafsi ndio muda wetu sisi. Nisamehe baba yangu lakini. Mkwe, nisamehe. Si umeelewa? Sasa hivi natakiwa muda sisi wa kujipanga kati ya mimi na mke wangu. Lakini kila saa wewe nganga vizinga, nganga vizinga, nganga vizinga. Inafika time sisi kupanga maendeleo yetu inakuwa ni ngumu. Sasa nikaona sababu labda ni mwanao nakaa naye, labda unahisi kama umenikodisha, ndio maana nikasema afadhali nimpe talaka mke wangu arudi nyumbani. Nadhani huu mzizi nitakuwa nimeukata. Ndio maana nimempa talaka, lakini sikufichi.
Ndio.
Mke wangu nampenda mpaka sasa hivi na ni mke ambaye ni mwenye ushauri na maendeleo yangu yote nimefanya kwa sababu ya huyu mke. Lakini sababu ni wewe mkwe.
Sasa nikuombe kitu babangu.
Sijui umeelewa baba? Eh.
Nikuombe. Wewe sasa unaenda wapi wewe?
Sikafika nyumbani.
Nisikilize baba. Wewe orodhesha hela zako zote ulizonipa mimi. Mimi nitakulipa baba. Deni nimelikubali, lakini mkeo mrudiane. Sawa baba.
We baba, mimi nakuelewa bwana, maneno yako laini laini kama unaimba blues bwana wewe.
Ah, nisikilizeni, nisikilizeni.
We mimi haya madeni yote mimi sikudai kwa sababu ni haki yangu kukusaidia.
Nyinyi ni watoto wangu. Sasa wewe tulia. Nyinyi ni watoto wangu. Mimi kwanza ninaomba wanangu, kama nimekosea mimi nisamehe. Lakini sio nyie pekee yenu. Pia niwaambie na wazee wenzangu, watoto wenu wanapopanga maendeleo waacheni na wajipange kwenye maisha yao. Msilete fujo kwenye maisha ya watoto wenu. Sisi tulijijaribia wenyewe kwenye maisha yetu, tukujipanga. Sasa hivi tunataka tuwafanyie watoto mradi. Tunafeli. Baba mkubwa wako sasa hivi. Lakini mimi nakutaka radhi mwanangu, ili tulimalize. Mwanangu nisamehe. Eh bwana, naomba muishi maisha yenu ya amani. Jamani, tuwaache watoto wajipange na maisha yao.
Utakuwa tena.
Atakufanya kukusalimia. Ila ukijisikia siku ni baba hii ya maji sawa.
Mume wangu tuondoke.
Na mimi nitaangalia na nitakuwa napokea ndogo ndogo hizi.
Hilo sawa. Mume wangu twende.
Nyekundu nyekundu baba nitakuwa sipokei, naona ndo zinaleta maneno.
Sifanye hivyo baba, unanikondesha, unanitia mawazo mimi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.